Alerte, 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 alerte. Mwenye anapanda jukwaani leo ndani ya groupe ya Wazalendo TV Zone Rouge ni yule yule Mopepe ya Mboka, satellite ya Wazalendo 2000 volt, le Grand Baoba Masu Maba Ale. Alerte, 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 alerte. Nakuja kwa alerte Wakongomani wote wenye wako ndani ya Kongo na wenye wako nje ya Kongo. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wandugu zangu Wakongomani, Wafaransa wanasema trop c'est trop. Tuko miaka 30, 30 tuko muguerre. Wanyarwanda wanaendelea kumwanga damu ya Wakongomani, kuchuruza damu ya Wakongomani na kupora mali ya Wakongomani. Kwa hiyo nakuja kualerte Wakongomani wote, fungueni macho na fungueni akili, kwa sababu siasa ya nchi iko pabaya. Le garant de la nation, commandant suprême mwenye iko na bateau ya commandement ya Congo, Tshilombo Fatshi Béton, alishafanya makoro mingi ya kutafuta amani ya Congo. Mefanya makoro Angola, mefanya makoro Doha, mefanya makoro Suisse, mefanya makoro Marekani, amefanya makoro Ufaransa, amefanya makoro Congo Brazzaville, amefanya mikataba mingi ya kutafuta amani ya nchi ya Congo. Tulipofikia leo, mkataba wa mwisho ambao umefanyika Marekani, rais wa Congo, rais wa Rwanda na Donald Trump, ulikuwa Wanyarwanda watoke muardhi ya Congo tarehe 15 za mwezi huu wa saba. Au contraire, kuanza tarehe 10 mpaka hiyo tarehe 15 Wanyarwanda walizidi kuongeza vikosi vyao muardhi ya Congo. Msemaji wa rais wa Rwanda Paul Kagame na waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa mambo ya ndani na wapasha habari wamesema kama kutoa majeshi yao muardhi ya Kongo ni ndoto. Kwa hiyo wao wako na mikataba mingi. Marekani iko na mikataba mingi ilifanya na Paul Kagame. Mikataba hiyo ni ya kulinda usalama wa Rwanda mpaka pale kwenye Yesu atarudi. Mkataba huo ni wa kuchunga Wanyarwanda, Wanilotique, les minorités, sehemu yoyote wanaopatikana dunia mzima. Marekani inatakiwa kuwachunga na mali zao, sio kuwaua na sio kuwanyanyasa. Kama leo Rwanda inafanya vita Mkongo, ni mikataba yenye Rwanda ilifanya na Marekani, ni mikataba yenye Rwanda ilifanya na Doha, ni mikataba yenye Rwanda ilifanya na Ufaransa. Kwani Rwanda ilifanya mikataba na hizo zote nchi kwa sababu Rwanda inatumikishwa kupora mali ya Kongo na mali ya Kongo inasafirishwa kwenda zote nchi. Na kipindi Rwanda inatumikishwa mwizo harakati, inapaswa kuwa na fidia. Fidia ya kwanza, 30% ya ile mali yote inaporwa inapaswa ibaki mu Rwanda. Fidia ya pili, wale wote wanajeshi wa Rwanda wanakufa muardhi ya Kongo wanapaswa kulipwa. Sasa Rwanda inashangaa, Marekani inapurupuka. Marekani inasahau mikataba waliofanya.
Marekani haijalipa fidia ya Wanyarwanda wote waliokufa mu ardhi ya Kongo. Marekani asilimia 30 ya zile zote mali zilikuwa naporwa hazijalipwa. Hiyo ndio Kagame alisema ya kwamba kutoka mu ardhi ya Kongo ni ndoto, na akasema ya kwamba mikataba iliyofanyika huko nyuma, yeye anapaswa kuingia mu ardhi ya Kongo kilometre 300. Waliokata mipaka ya nchi walikata vibaya. Rwanda ilikuwa ndogo, wamewachia ka nchi kadogo, na kipindi mikataba ilisema unapaswa kuingia mu ardhi ya mababu, ardhi ya DRC kilometre 300. Huo ndio msimamo wa Kagame. Kagame amesema hawezi kupurupuka hivi hivi kutoka mu ardhi ya Kongo kabla mikataba waliofanya na mabeberu haijakamilishwa. Kwa hiyo nakuja kuwaletea Wakongomani wa ndugu zangu, muwe macho, fungueni macho, fungueni akili. Nchi iko fasi mbaya. Adui kama iko napata nguvu leo mwa ardhi ya Kongo ni sababu ya watu wapumbavu, wajinga, Wakongomani wasiokuwa na akili ambao wanaigamia ngambo ya adui. Wafaransa wanasema l'union fait la force, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Umoja wetu sisi Wakongomani kuambatana pamoja utatuma adui anakosa nguvu na tunajigomboa wenyewe, kwa sababu tunajua ya kwamba dawa ya vita ni vita. Partagez massivement cette message.